Wa taghsha wujuhahum an-nar liyajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Hadha balaghun linnasi waliyundharu bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkara ulul albab. Ndivyo inavyohitimisha sura hii, Suratu Ibrahim. Kwenye aya 52 sura imemalizika. Suratu Ibrahim, wala tahsabanna Allaha ghafilan, aya ya 42. Wala tahsabanna, wala usidhani kamwe, wala usidhani kabisa. Ile la ni la nahia, inakataza, na nun taukidi inasisitiza. Kwa hivyo katika kutafsiri lazima uweke uzito. Angesema wala tahsab, wala usidhani, lakini wala tahsabanna, wala usidhani kamwe, wala usidhani hata kidogo, wala usidhani hata siku moja. Ile nun taukidi inaweka msisitizo kwamba lisiwepo hilo kwenye kichwa chako, usiwe na dhana hiyo. Na hasiba yahsabu katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana ya kudhani na inakuja kwa maana ya kuhesabu. Yaani usipige mahesabu wewe ya kichwa chako tu ukadhani jambo hili. Hili jambo halitakiwi ulidhani wewe kama muumini au kama mtu unayemtambua Mwenyezi Mungu, lisikae kwenye dhana yako. Lipi hilo? Wala tahsabanna, wala usidhani kamwe, Allah Mwenyezi Mungu ghafilan, ameghafilika, amesahau, yanampita mambo. Usidhani hilo. Mwenyezi Mungu haghafiliki, hasahau, hapitwi na jambo. Yote yanakaa kwenye kumbukumbu, yote. Sasa wewe kwa sababu unataka lile jambo lililokukera liondoke mara moja na lile ulilopenda lije haraka, basi unaona kama Mungu hayaoni haya, kama kaghafilika nayo. Lakini hisabu zake Mwenyezi Mungu na mipango yake Mwenyezi Mungu tofauti na yako wewe. Kwa hivyo wewe usitie akilini kuwa labda Mungu kaghafilika au Mungu kanisahau. Na hii iliwahi kutokea kwa Mayahudi, wakafikiri wakati fulani kwamba Mungu kawasahau, Mungu kawatupa. Hii kwa muumini haitakiwi hivyo. Huwezi kujua siri kwa nini kakuachia katika hali ile, lakini usidhani Mwenyezi Mungu kaghafilika. Sasa hapa kulikuwa kuna jambo maalum, ndio maana imetajwa hii aya. Lakini kwa ujumla muumini anatakiwa asidhani hata siku moja kwamba Mungu anasahau au anaghafilika. Maana kughafilika halipo kabisa kwenye mawazo yake. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, wala usidhani kamwe kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika dhidi ya wanachofanya madhalimu. Ukafikiri mbona hawa wanadhulumu na mambo yao yanakwenda, Mungu kasahau kwa hao wanafanya makosa. Na hii anakatazwa muumini Muislamu, kwa sababu Muislamu naye akionewa sana anaweza kafika mahala akadhani Mungu kaghafilika, mbona mimi naonewa na Mungu anisaidii na namuomba mara kwa mara, au kasahau, anataka akumbushwe. Haya ni mambo ya kibinadamu, kwa Mungu hakuna kilichosahaulika. Wala tahsabanna Allaha ghafilan, wala usidhani kamwe Mwenyezi Mungu ameghafilika, amma ya'malu dhalimun, dhidi ya wanachofanya madhalim. Anakijua chote mwanzo mwisho, wala hajaghafilika. Kwa hivyo inataka kutufundisha waumini tusiwe na papara. Tukishamuomba Mungu tukamtegemea yeye, basi tuamini kwa Mwenyezi Mungu atafanya lililokuwa bora kwetu sisi, lolote lile. Unaweza kuwa una hamu ya kumwona aliyekudhulumu anapata kichaa, anaharibikiwa, anafungwa, lakini ukamwona wewe bado ananawiri, anavaa nguo za kupendeza, anakula vizuri, anapanda gari nzuri, anaishi kwenye nyumba nzuri, sababu Mungu haukasahau, nimemuomba sana, kama mtu kanidhulumu mtie adabu yake. Msifike huko, kwa sababu Mungu hapangiwi mambo yake. Wewe ushamuomba, liache kwa nani? Kwa Allah. Huwezi kukaba ukabana kila mahala, na hii ndio tawakkul. Nafika mahala tawakkul, maana utafanya juhudi, lakini palipobakia tena unasema hapa sasa mwenyewe Mwenyezi Mungu ataamua chochote, juhudi yangu imefikia ukomo. Na ukiishi namna hii Dunia haikupi shida sana kuliko yule ambaye anadhani bidii yake lazima izae matokeo yale muda wote anavyotaka yeye. Sawa, weka malengo, jitahidi, lakini ikitokea halijawa, usifike mahala ukawa unashindana mno, utajitia matafrani na mapresha na kila kitu. Tuliza moyo wako. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu, innama, hakika si vinginevyo, yuakhiruhum, anawachelewesha. Mwenyezi Mungu anaweza kuwachelewesha, na katika kuwachelewesha kuna mawili. Moja, wanaweza kupata faida ya kuwahi kutubu wakarekebisha mambo. Kwa hivyo kule kucheleweshwa kuna faida, kuna faida yake. Lakini jengine anawachelewesha, manake atakapokuja kuwakamata watakuwa hawana sababu ya kujitetea kwa jambo lolote, alishawapa muda mrefu wa kutosha na hawakujirekebisha. Kwa hiyo pia kuna kuwa na mantiki, kuna hikma maalum katika kuwachelewesha. Inama, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana haraka ya jambo, vitu vyote vinarudi kwake. Sisi ndio tuna haraka kwa sababu umri wetu wa maisha dunia unakwisha, una mfupi na hatujijui hatimaye tutakuwa nini, tuna haraka. Lakini Mwenyezi Mungu hana sababu ya kufanya haraka. Inama yuakhiruhum, hakika si vinginevyo anawachelewesha, liyaumin, kwa ajili ya siku. Iko siku maalum, tashkhasu fihi labsaru, yanakodoka ndani yake macho, yanakodoka ndani yake macho. Kiswahili cha kukodoka hicho ambacho siku hizi kinapungua sana kwa vijana wetu, na hasa wale ambao hawakuzaliwa kwenye Kiswahili kama lugha ya kwanza. Kukodoka jicho maana kutoka nje lote, maana ile jicho lina kiwango chake cha kutoka nje. Sasa ukilitoa lote nje ndio limekodoka jicho, macho kodo. Na hii manake ni siku hiyo ambayo mtu atashangaa, ataemewa, haamini kinachotokea, kwa jicho lake lote linakuwa nje. Tashkhasu, yatakodoka fihi, ndani yake labsaru, macho yatatoka nje yote, watu washangae, imekuwa hivi. Maanake walisahau, watu walidhani kwamba watadhulumu, watatumia mamlaka walionayo, ujanja, halafu basi wataachwa hivi hivi tu. Wamejisahau. Na maneno haya wakiambiwa, wakati mwingine yanaoingia sikio la upande mmoja yanatoka kwenye sikio la upande wa pili, hawayajali, hawayazingatii. Sasa siku ile wanakuja kuyaona yote yaliyosemwa kwamba watu wanafufuliwa, hesabu ziko pale. Sasa hapo macho kodo hoi tabani. Kwa hivyo huko ndo kubaya zaidi kwao kuliko hata hapa duniani. Na kuna watu kama wanavyosema baadhi ya wanazuoni, siku ya Kiyama watatamani wangekuwa wamedhulumiwa zaidi huku duniani, watatamani wangedhulumiwa zaidi kuliko vile walivyodhulumiwa, baada watakapokuja kuziona thawabu za zile subira walizofanya kwa ajili ya ile dhulma waliofanyiwa. Kwa mfano, mtu aliwekwa jela mwaka mmoja hivi kaonewa bure bure tu, alafu siku ya Kiyama akaonekana na ujira mkubwa kwa kule kuonewa, atasema ya Rabbi, bora ningekaa miaka miwili kule jela, hesabu zikafanyaje? Zikaongezeka. Bora ningekaa mitatu, kwa nini zingekuwa nyingi? Yaani kuna watu watatamani hivyo, wanasema wanazuoni maneno haya, ingawa unaweza kuona kwamba mtu atamani mateso, ili wako watakaotamani hivyo. Kuna watu watatamani wangekuwa maskini duniani, kwa sababu utajiri kwao ulikuwa mtihani ukawakosesha thawabu. Kuna watu watatamani wasingekuwa viongozi duniani, kwa sababu kuwa raia wa kawaida kulikuwa bora kwao kuliko kuwa uongozi, kunaweza kuwa kumekuwa sababu ya wao kudhulumu. Kila mtu anaweza kuitamania hali yake, ingawa hapa duniani watu wote wanatamani katika hali ya kupata tu utajiri, uongozi, umaarufu, sote ndio tuko hivyo, tunatamani sana hiyo. Lakini akhera hiyo itakuwa sio tamanio la mtu tena, kwa sababu kule sasa ni thawabu. Sasa tazama fursa, kama ulipata fursa nyingi za kutengeneza thawabu, alafu wewe ukawa hukutengeneza thawabu za kutosha, utajuta kuliko uliyepata fursa kidogo za kutengeneza nini? Thawabu. Basi inama yuakhiruhum, hakika si vinginevyo anawachelewesha, liyaumin, kwa ajili ya siku, tashkhasu fihi labsaru, yatakodoka ndani yake macho, yani watu watapigwa na mshangao hiyo siku ya Kiyama, kila kinachotendeka kitawashangaza wao. Halafu anasema muhtiina, wanababaika, watakuwa wanababaika watu, kwa sababu yule aliyefanya makosa anababaika, na yule aliyefanya mema kidogo naye anafanyaje? Anababaika.
Mtu mwenye mema mengi ndo atakayekuwa na utulivu. Sasa kutakuwa na watu wale waliobashiriwa pepo, watakuingia peponi bila hisabu, wale watakuwa na utulivu, hakuna kupekuliwa, wataingia peponi bila hesabu. Sasa yule hana wasiwasi, pita bwana, pita pita bwana, nenda. Yule ambaye hebu subiri kidogo, tusizame tena amali zako. Siku moja nilisengenya, siku moja nilifanya choyo, siku moja kwenda kwa mganga wa kienyeji akanipiga ramli, siku moja nilifanya hivi, siku moja unaanza kufikiria yale yote ya nyuma. Hey, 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 hey. Zisije zikapungua thawabu hizi, itakuwa balaa, una raha. Mutiina, wamechanganyikiwa, wameemewa, hawajui cha kufanya tena. Muqni'i ruusihim, wameinamisha vichwa vyao, wanaona haya, hawawezi kumnyanyulia mtu uso akamtizama, wako hivi tu, wasiwasi mtupu. Muqni'i, wameinamisha ruusihim, vichwa vyao, vichwa chini. Mtu anayejiamini anakuwa hainamishi kichwa chini, ananyanyua kichwa juu, anaangalia mambo. Yule asiyejiamini anaona haya, uso uko chini. Muqni'i, wameinamisha ruusihim, vichwa vyao, wanababaika, hawajui cha kufanya. Mwenyezi Mungu atuokoe na hali hizi, atuepushe. La yartaddu ilaihim, hawarejei kwao tarfuhum, mtazamo wao, haurejei kwao mtazamo wao, maanake hawajitizami wenyewe mara mbili. Ye mwenyewe hawezi kujiangalia mara mbili, kainamisha tu kichwa hivi chini, hawezi kujitizama hivi labda, maana mtu anayejitizama anahisi kama ana uhuru fulani, lakini wao wameinamisha vichwa. La yartaddu ilaihim tarfuhum, hawarejei kwao mtazamo wao, yani hawajitizami mara mbili. Akishajitizama mara moja basi. Unajua mtu mwenye kujiamini, mtu aliyependeza, hata kama siku sikukuu, siku ya Idi, siku ya Ijumaa, kakoga, anakwenda harusini, anaweza kujiangalia mara moja, mara mbili, mara tatu, akajiweka sawa ukosi, kwa sababu anajisikia raha. Lakini kama anajiona kaingia pahala ghafla hivi kakuta watu wamevaa vizuri, alafu kavaa ovyo, anaona tabu hata kujiangalia, sababu anaona haya kwa vile alivyo. Sawa, la yartaddu ilayhim tarfuhum, hawarejei kwao mtazamo wao, hawajitizami mara mbili kwa kuona haya. Mwenyezi Mungu anaizungumza saikolojia ya binadamu katika hali ya kufedheheka, anakuwa vipi mtu? Kwa hiyo ni fedheha kubwa. Mutiina, wanababaika. Muqni'i ruusihim, wameinamisha vichwa vyao. La yartaddu ilayhim tarfuhum, hawarejei kwao mtazamo wao, maanake hawajitizami mara mbili. Wa afidatuhum hawa, na vifua vyao ni upepo mtupu. Wa afidatuhum, na vifua vyao hawaun. Hawa maanake pia ni matamanio na pia upepo. Vifua vyao ni upepo, yani wanapumua pumzi juu juu. Afidatuhum hawa, na vifua vyao ni upepo mtupu, manake presha juu, mapigo ya moyo yamekwenda juu, pumzi hazitoshi. Na hii ni hali ya kisaikolojia anakuwa nayo mtu wakati anapoingia kwenye tafrani kubwa kama hii. Wa afidatuhum hawa, na vifua vyao ni upepo mtupu, yani wanapumua tu. Hakutaka Mwenyezi Mungu kusema mengi, lakini na mashuzi yanawatoka, kwa sababu presha ikisha kupanda, upepo mtupu utatoka kwenye tundu zote. Lakini kama alivyosema, Qur'ani ina adabu nyingi. Sasa inatuachia sie tena tu yale maeneo mengine yasiokuwa na adabu kidogo tuyafafanue. Mashuzi yanawatoka pum, pum, pum. Kwa sababu kama vifua vimejaa upepo, alafu upepo unatokea wapi? Unaweza ukatoka juu, unaweza ukatoka chini. Hoi tabani, na miili inawatetemeka kutokana na hali hii, kwa sababu mapigo ya moyo yako juu, pressure, mpaka midomo mataya yanacheza kwa woga, wasiwasi. Basi waonye siku hiyo wale wanaodhulumu, wasidhani kamwe kwa Mwenyezi Mungu kakafilika na dhuluma zao wanazofanya, na waonye kwamba itafika hali watakuwa kwenye wakati mgumu kiasi hicho. Wape tahadhari mapema. Uone Qur'ani inavyoikataa dhulma ya aina yoyote ile, mpaka inatoa taswira kama hii kwa watu ambao wanafanya nini dhulma, siku ya Kiyama watakuwa katika hali kama hii.
Waandhiri nasa, na waonye watu, yauma yatihimul adhabu, siku itakapowafikia adhabu. Waonye watu siku itakapowafikia adhabu. Na onyo linatoka kuwasaidia wao ili wasije wakatumbukia kwenye tatizo mpaka ikafika siku hiyo. Waandhiri nasa, na hii ni kazi moja kubwa sana aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sisi wafuasi wake, kuonya watu. Sasa ndio mawaidha yana njia mbili, kuwapa matumaini au kuwabashiria. Wabashiri alladhina amanu, maanake kuwapa matumaini, kuwapa maneno ya kuwapa furaha na faraja. Lakini waandhiri, na waonye, kuwapa maneno ya kuwatisha na kuwaogopesha. Kwa hivyo mawaidha yana njia zote mbili, na ndio maana Mtume ana sifa mbili, aitwa bashiran wa nadhira, mtoa bishara na mtoa maonyo, yote mawili. Na kama nilivyowahi kusema kwa sisi mashehe tunagawika, wengine wanazidi mno katika kutoa maonyo na wengine wanazidi mno katika kutoa bishara, lakini zote ni kazi, zote ni kazi. Hata manabii wamekuwa hivyo. Kama Nabii Musa alikuwa mtoa maonyo zaidi, sio mtoa busara, wa bishara. Kwa hivyo zaidi mawaidha yake ni makali na ya kutisha, na yeye mwenyewe alikuwa mkali. Lakini Nabii Isa alikuwa mtu wa bishara zaidi, mawaidha yake ni ya kuwapa watu matumaini na kuwafurahisha. Kwa hivyo na mashehe wana dawa ni hivyo hivyo. Mtume salamu alikuwa anajitahidi kubalance kati na kati, kwa kuonya anaonya na pale pa kutoa bishara anatoa bishara. Lakini si kila mtu anaweza kuwa na vitu viwili kwa wakati mmoja na vyote akavimudu sawa sawa sawa. Wewe hata ukiendesha baskeli lazima kuna mguu mmoja unasukuma pedal kwa nguvu zaidi kuliko mwingine, ule mwingine unakuwa kama una support tu. Na ndio maana mara nyingi ukitaka kuondoka watu ndio wanajua mguu wako ni upi. Wakati ule unapopiga ile pedal kuisukuma kwa mara ya kwanza, kama ni mtu wa mguu wa kulia zaidi utazidi kulia, kama ni wa kushoto zaidi utazidi kushoto. Ndivyo ilivyo hata katika kutembea. Mtu ambaye nguvu yake kubwa iko mguu wa kulia anautumia zaidi wa kulia kuliko wa kushoto. Ule wa kushoto kama una support, na yule ambaye mguu wa kushoto una nguvu zaidi kwake anatumia nini? Wa kushoto zaidi, ule wa kulia una support. Na mikono ni hivyo hivyo, akibeba mzigo, kama mtu nguvu yake zaidi kwa kushoto anatumia zaidi kushoto, kulia na support, na ikiwa zaidi kulia anatumia kulia, kushoto ina support. Na kwa hivyo kwenye kazi ya bishara na kazi ya indhari ya maonyo, kuna mwingine anazidi zaidi kwenye ukali na mwingine anazidi zaidi kwenye nini? Kwenye bishara, kwenye matumaini. Lakini ni vizuri kuchanganya yote Waandhiri nasa, na waonye watu, yauma yatihimul adhabu, siku itakapowafikia adhabu, fayaqulu alladhina dhalamu, basi watasema wale waliodhulumu. Bado ajenda iko kwenye nini? Kwenye dhulma. Ikifika adhabu, wale waliodhulumu sasa, na adhabu ishafika, watasema tena. Hii ni adhabu ya dunia tu, kabla ya adhabu ya akhira. Mtu kashadhulumu, halafu inamkuta nini? Inamkuta adhabu. Alinyang'anya watu we, halafu iko siku naye akatapeliwa, mambo yakaenda vibaya, akaiweka bondi nyumba, akaweka bondi gari, zote zikafilisika. Da, sasa ana mawili, moja ni lile kwamba kadhulumu watu, lakini pili, sasa na yeye anaionja joto ya nini, yajiwe ya kuishi sasa maisha magumu baada ya kunyang'anya vitu vya watu, kurudisha huko hawezi, na yanasumbuka, na kisha kuishi maisha raha na ya anasa chuma kisha mkaa.